Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imewaua watu watatu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi baada ya kurushiana risasi maeneo ya Kariakoo baada ya kuingia na kupora mali mbalimbali kwenye duka. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema watu hao walikuwa sita, watatu kati yao walifanikiwa kutoroka.
Na mnamo tarehe 19 hiyo hiyo mwezi wa 4 2019, ilikuwa imeshapindukia sasa kuingia tarehe 20 mwezi wa 4 2019, kwa maana ya saa 8 za usiku, watu sita walivamia dukani kwa mtu mmoja anaitwa Almo Freight Services Limited na kufanya vitendo vya uvunjaji wa store, lakini watu hao jumla walikuwa sita. Na katika kufanya hivyo, bahati nzuri simu ilipigwa kwetu kutujulisha kwamba kuna majambazi wamevamia huko na wana silaha. Na mara moja kikosi kazi kilijipanga kuelekea eneo hilo baada ya kupata taarifa hizo. Na mara baada ya kufika tu, kwa sababu na wao walikuwa wamejipanga, wakiwa sita, wana vitu mbalimbali vya kuvunjia, lakini walianza pia kurusha risasi kwa kutumia silaha ndogo aina ya pistol wakiwa na jihami, lakini kutafuta namna ya kutoka eneo la tukio wakiwa salama. Jeshi la polisi vijana wakiwa wamejipanga vizuri, hawakuacha hilo lipite hivi hivi, walijibu mapigo, na katika kufanya vile walifanikiwa kuwajeruhi watu watatu ambao baada ya kujeruhiwa walifanyiwa upekuzi, na katika upekuzi jeshi la polisi lilifanikiwa kupata pisto moja aina ya Star ikiwa na risasi 5 ndani ya magazini na moja ikiwa kwenye chemba kati ya hizo. Lakini pia walikamatwa wakiwa na laptop moja ambayo tayari ilikuwa imeibiwa eneo hilo. Walikuwa na saa 4 za mkononi, walikuwa na mikasi ya kuvunjia, lakini pia walikamatwa na funguo malaya au funguo za bandia jumla 25. Lakini katika eneo hilo baada ya kulifanyia upekuzi, yalipatikana maganda 11 ya risasi aina ya pistol ambazo zilikuwa zinarushwa kutoka kwa majambazi hao. Majambazi hao baada ya kuchukuliwa na kupelekwa Muhimbili, baadaye waliripotiwa kufariki dunia. Jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia wale wengine watatu ambao kwa bahati mbaya baada ya kuwahoji hao, kwa bahati nzuri kwa jeshi la polisi baada ya kuwahoji hawa majeruhi waliweza kuwataja kwa majina. Kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia ili na wao waweze kukamatwa wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria. Ninachotaka kusema tu ni kama nilivyoanza kusema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Tulitoa tahadhari kwamba kwa Dar es Salaam mtu yeyote anayetaka kuishi salama basi hana namna nyingine ya kufanya ni kutii sheria za nchi. Kitendo chochote ambacho kinamfanya mtu atafute kipato kwa kutumia mtutu wa bunduki atajibiwa kwa mtutu hivyo hivyo, na matokeo yake ni haya ambayo yametokea kwa hawa ambao sasa hatunao, lakini wenzao tunatoa salamu. Tutaendelea kuwasaka kwa kuwa tayari tunayo majina, tutawakamata.
Subscribe MCL Digital.